Mzigo unaondoka kichwani mwako. Kuna mmoja namuona katikati ya kusanyiko hapa, daktari alikwambia hautapona. Na wewe wakati unatembea unasikia daktari alikwambia utapona, na ugonjwa ulionao ni ugonjwa ambao umeua wengi, lakini wewe utakufa. Daktari walimwambia utapona. Mponye majira haya katika jina la Yesu. Na ile nguvu inakugusa, inakubeba majira haya katika jina la Yesu. Ile nguvu inakubeba majira haya, inagusa kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nayo, mpaka kwenye nyayo zako inakugusa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inakugusa majira haya, unaponywa. Ni mtu mmoja, historia yako inabadilika, unaponywa majira haya, unaponywa, unaponywa, unaponywa kama unaponywa, unaponywa kansa, unaponywa, unaponywa, unawekwa huru. Asante Mtakatifu kwa ajili ya mkutano huu ambao Baba unaponya watu wako. Wabariki majira haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, tuseme amen. Unaweza uketi kwenye kiti chako cha utukufu. Amani iwe kwako. Keti kabisa. Mlete mtu huyu. Atenda kazi, jaribu kuwa sharp unapogusa, hata wazee mnaweza mkanisaidia hiyo. Mguse huyo, alafu mlete mahali hapa. Kuna kitu kinatokea kwako mwanamke. Kuna jambo linatokea majira haya, dakika moja linatokea. Mwachie kabisa. Baba, naomba mguso wako juu yake. Mwinue, mwinue kabisa, mwinue. Baba, nauliza uponyaji wako juu yake, kile kinachomliza kikaondoke, ile nguvu yako imguse. Kuna mtu mwingine pale katikati unaponywa, unaguswa kwa namna ya kipekee, unaponywa. Mwanamke, mateso yatainuka tena, mateso hayatainuka tena. Ninaona jini moja limeshika kwenye mbavu upande wa kulia. Kila jini ndani yake kumwachia majira haya, kila jini na kukamata sasa hivi, na kukamata mahali uliposhikilia. Natangaza mwanamke huyu kuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu moja, katika jina la Yesu moja, na kufungua. Uwekwe huru. Katikati pale kuna mtu mmoja unateseka, na kinachokutesa ni kama roho ya mauti. Jana wakati nazungumza kwenye kongamano, nilikuwa nazungumza tu kwa sauti ndogo sana, lakini kuna watu mlikuwa mmezingirwa mauti, na niliona Mungu anawafungua kwa namna ya kipekee. Sasa mwingine yuko katikati ya watu pale, hiyo roho ya mauti inakusumbua kila wakati, unaona kama unavamiwa sana, na ile nguvu inakuvamia. Inapokuvamia sasa unapiga kelele na unahisi kama unataka kuchanganyikiwa, na hiyo hali imekupata, inakupata mara nyingi, na hiyo isipoondolewa, kuna time watu watakuokota, unaokota majalalani, yani umechanganyikiwa, kwa sababu ni roho imetumwa kuharibu maisha yako. Na saa zingine usiku wa manane unasikia kama kuna vitu vinakutembea mwili mzima, kama vinakutembelea. Ni roho fulani iliyotumwa na inaanzia kwenye madhabahu ya kichawi. Upo katikati ya watu, njoo mara moja, nataka niitoe hiyo roho, usikie kustawi katika jina la Yesu. Nyanyuka, kimbia uje. Bwana anakuponya majira haya. Nyanyuka, kimbia uje. Hiyo roho inakuachia majira haya, kimbia uje. Majira ya usiku unachanganyikiwa, na hiyo roho ikuachie. Kama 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 naing'oa hiyo roho.
Walioweka vikao wakasema tunamuondoa duniani, hiyo nguvu nairudisha kwao mara saba, wakashikiliwe wao. Maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kadhalika kama ni mwanaume anajishughulisha na mambo ya uchawi, akamatwe leo, apigwe leo, popote pale, iwe ni madhabahu ya makaburini, iwe ni madhabahu ya baharini, iwe ni madhabahu ya njia panda, apigwe leo katika jina la Yesu. Katikati yetu kuna mtu mwingine, hacha nikwambie kinachokutesa. Ni namna tu ni mwanamke, ulipokuwa unamaliza majira yako ya siku zile tatu, ulipoweka vifaa vyako vilibebwa, na vilipobebwa vile vifaa, wakaichukua ile damu wakaanza kucheza nayo ile damu kwenye madhabahu ya kichawi, wanacheza na ile damu, lakini kila wakati wanataja tumbo lako, wanasema lazima tuharibu kizazi, lazima tuharibu kizazi, lazima tuharibu kizazi, lazima tuharibu kizazi. Na kila majira unapokaribia kwenda kwenye mzunguko, lile tumbo linauma kiasi kwamba unasikia kuchanganyikiwa. Na leo wale waliokutesa wamekamatwa. Jesus. Namna yoyote mlivyocheza na tumbo la mwanamke huyu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, mali na wanyang'anya hiyo damu kwa jina la Yesu Kristo, na wanyang'anya hiyo damu, na wanyang'anya hiyo damu kambo, na wanyang'anya hiyo damu, narudisha tumbo lake la kike katika jina. Mekamatwa. Asante kwa sababu unamwondolea msiba, unamweka huru. Nyanyue huyu pia, bado kuna vitu vinazunguka kwenye mwili wake. Acha niwaonyeshe nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kwenye tumbo lake hapa katikati alikofungia sketi. Ninaona katika ulimwengu wa roho kama amezungushiwa kitu kama nyoka kimecheza kama mkanda. Na kwa sababu hiyo, acha binti, tulieni, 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 kaeni pembeni, tulieni, tulieni, brother, tulia. Akienda chini basi tutashughulika nao. Nafungua mkanda ule uliyekaa kwa mfumo wa nyoka sasa. Baba moja, wewe nyoka uliyekamata viuno vyake, leo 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 natangaza, wewe nyoka uliyekamata tumbo, jifungue. Nyoka ameuawa, amepondwa kichwa, mwanamke huyo amekuwa huru. Acha nikusemeshe wewe, alafu nimalize nifanye kitu kingine. Wewe ambaye usiku ulali, ulali, yani ikifika majira ya usiku ulali, saa zingine unaamka unakaa, ni zaidi ya mara mbili umekaa. Kumbe pale unapokosa usingizi, wako watu wako kwenye madhabahu fulani wanacheza ngoma na wanaita jina lako, wanacheza na lile jina. Kadiri wanavyocheza na lile jina usiku wa manane, wewe unasikia kama unaweseka, unasikia kama unaweseka, unasikia kama huwezi kulala, ni kama kuna vitu vinakuchoma choma, unashindwa kulala, usingizi unapotea. Lakini Mungu ametuwekea kulala na anasema, mpenzi, nitakupa usingizi kama utoto mchanga. Na wakati unaamka asubuhi, mpaka hivi nazungumza, watu wale bado wanapiga ngoma, hawajaamua kwenda nyumbani. Wanasema kama tulivyofanya jana, leo tutafanya zaidi. Wanaita jina lako na upo katikati ya mkutano huu na wameshakufunika na giza lao, ndio maana usiku ulala. Sasa nakamata wale watu, wakati madhabahu yao inapigwa, wewe unafunguliwa majira haya, na Baba atakupatia usingizi usiku wa leo. Leo Jesus, leo acha nialike nguvu Wewe popote pale ulipo, popote popote ulipo, Jesus, namrudisha leo, narudisha leo, Jesus, narudisha leo. Atalala, atalala popote pale mlipo ambako mnafanyia kazi zenu, iwe ni madhabahu ya kiganga, iwe ni madhabahu ya kichawi, iwe ni mila na desturi. Namnyanyua mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Napasua vyombo vyao, napasua vyombo vyao. Kama umeshinda. Piga Yesu makofi.